Karibu katika ulimwengu wa habari za kimataifa. Jina langu ni Saumu Hassan. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa watu wanne akiwemo mtoto wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli karibu na hospitali kuu ya serikali kusini mwa Beirut. Shambulizi hilo lilionekana kulenga maegesho ya magari ya hospitali ya chuo kikuu cha Rafik Hariri. Wizara ya Afya imesema watu 24 wamejeruhiwa ikiwa ni miongoni mwa mashambulizi yaliyoikumba Beirut kusini siku ya Jumatatu jioni. Kwa upande mwingine, jeshi la Israel limekiri kufanya mashambulizi hayo huku likisema lilikuwa linashambulia vituo vinavyohusishwa na Hezbollah, ambapo kwa mujibu wa msemaji wa Israel hapo awali alikuwa amewaonya watu kuhama kutoka maeneo kadhaa kusini mwa Beirut, ingawa hospitali ya Rafik Hariri haikuwa miongoni mwa maeneo yaliyotajwa. Video kutoka kitongoji cha Dahiya kusini mwa Beirut ambapo maeneo saba yatakayolengwa yalitangazwa mapema zikionyesha wenyeji wakikimbia kwa magari na kwa miguu huku mashambulizi hayo yakianza. Eneo moja lililotambuliwa kama shabaha ya jeshi la Israel lilikuwa takriban mita 400 kutoka uwanja wa ndege wa Beirut ambapo ndio uwanja pekee wa kimataifa unaohudumia Lebanon. Vyombo vya habari vya ndani vilishiriki picha za baadhi ya madirisha katika jengo la uwanja wa ndege ambayo yalilipuliwa katika mlipuko huo. Israel haijatoa maoni yoyote tangu ilipotoa maonyo ya awali ya kuwahamisha, ambapo hapo awali jeshi la Israel lilikuwa limesema mapema Jumatatu kwamba iligundua ngome ya Hezbollah iliyojificha chini ya hospitali tofauti kusini mwa Beirut ambayo tangu wakati huo imehamishwa. Msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema bila kutoa ushahidi kwamba chumba cha kulala chini cha hospitali ya Sahel huko Haret Hreik ilikuwa na mamia ya mamilioni ya dola taslimu za dhahabu ambazo zilikuwa zikitumika kufadhili mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israel. Hata hivyo, mkurugenzi wa hospitali ya Sahel alikanusha kuwa kulikuwa na chumba cha kulala chini yake na kutoa wito kwa jeshi la Lebanon kukagua eneo hilo.